Kila siku, kwa sababu ni muhimu kujifunza kila siku katika dunia ya sasa hizi ya changamoto ya kisayansi na teknolojia kuliko kutokujifunza mara kwa mara au kila siku. Mimi na wewe tunapaswa tuwe na tabia ya kujifunza kila siku. Naposema kujifunza kila siku simaanishi tu uingie darasani rasmi. Leo mambo yako mapana. Unaweza kujifunza katika mitandao ya kijamii au ukaamua kujifunza mtaani au ukaamua kujifunza katika namna nyingine yote unaona kwako ni inafaa. Nikianza kujifunza katika mfumo rasmi, kwa maana ya kwamba ndani ya system za kimtandao, kwa maana internet, na katika system za masomo, kwa maana vyuo na course mbalimbali sehemu mbalimbali. Baadaye nitakuja kusema namna gani ujifunze katika mifumo hii isiyokuwa rasmi, kwa maana ya kwamba mitaani. Ukianza kujifunza, mfano, angalia ujuzi uliokuwa nao sasa hivi ninapoongea na wewe, jiassess mwenyewe, jitathmini wewe mwenyewe, ujiangalie ujuzi uliokuwa nao. Wewe je, ni mhitimu wa chuo kikuu au ni mhitimu wa vyuo vya kawaida au ni mhitimu wa vyuo vya kawaida kabisa pia hivi vya kiufundi, au ni umemaliza tu form 4 au form 6 au darasa la 7, kwa maana ya mfumo wa elimu rasmi. Jiangalie katika mtazamo huo. Je, una ujuzi gani wa ziada? Ndio hapo unapokuja katika mada au fikra au mtazamo kukushawishi ujifunze kila kitu. Una elimu gani ya ziada? Leo hiyo kazi unayoifanya ikikosekana, nini cha ziada unaweza kukifanya vizuri? Ni ujuzi gani ambao unaweza kukufanya ufanye kitu kingine ambacho kina manufaa? Sasa hapa ndipo kwenye changamoto. Hebu kwanza niongee na hawa wahitimu wa chuo kikuu. Wahitimu wa chuo kikuu wengi, na mfumo wetu nafikiri tunaufahamu, tumeulalamikia kila siku, mfumo wetu sio rasmi, mfumo wetu hauruhusu watu kufikiri, mfumo wetu na una changamoto. Sio wakati tena wa makelele, ila nataka nikupe solution kidogo. Wahitimu wengi wa chuo kikuu hawako tayari kwenda VETA. Ndio. Hawako tayari kwenda VETA. Lakini ukweli ni kwamba wanajidanganya. Huyu darasa la 7 au form 4 failure au form 4 nzuri vyovyote vile, lakini huyu mtu muhitimu wa VETA yoyote mwenye sifa yoyote ile ya kimasomo akienda VETA, mfano akachukua kozi yoyote VETA, kama ni kozi ya mapishi, kama ni kozi ya umeme, kama ni kozi ya mafriji, kama ni kozi ya AC, kama ni kozi ya installation ya hizi camera systems, kama ni kozi ya music production, kozi yoyote ile, huyu anaenda kuchukua ujuzi wa kazi. Anaenda anasomea music production, then anatoka hapo anachukua kompyuta yake anaanza kujifunza production, anakuwa producer. Anaenda kusomea hizi wanaita ni mapishi, anatoka anaenda kuwa mpishi, anaenda kusomea hizi electrical engineering, anaenda kufanya kazi ya namna hiyo moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba haiepukiki. Hebu wewe mhitimu chuo kikuu unafahamu, inaweza kusoma miaka 3, 4 au 5 au na kuendelea. Makozi yote uliyosoma, hizo kozi zote ulizosoma, na naongea natumia lugha hii ili watu wengi wanielewe. Hizi kozi zote au makozi yako yote uliyoyasoma hayo, lakini ukweli ni kwamba ni vitu vichache sana ambavyo unaenda kuvitumia kazini, na huo ukweli hauepukiki. Magraduate, undergraduate kwa maana ya degree 1 na graduates kwa maana ya kuanzia degree 2, wote wananifahamu ninachoongea hapa. Ujuzi wako unaotumia kazini kwako current au utakaotumia kazini kwako current ni ujuzi ambao unaweza ukachukua, ni ujuzi wa semester moja tu, ambao huyu mtu wa VETA ndani ya miezi yake 3 au mwezi mmoja au wiki zake 4 anaweza akawa na ujuzi ambao ukampa fortune na wewe ukampa fortune. Nataka kusema ni kwamba watu wenye degree 1 na kuendelea mara nyingi ni manager, kwamba pamoja na kozi zao lakini lazima wajifunze namna ya kumanage, kwa maana wanaandaliwa katika level ya ubosi, na hii nafikiri ni tatizo kidogo, na ndio maana tukawa tunaongea wakati fulani na profesa mmoja akatoa ushauri akasema, akatoa sio ushauri, akaeleza hali halisi akasema, ukimchukua engineer ambaye amewahi kuwa technician na engineer ambaye hajawahi kuwa technician wana utofauti, kwa sababu huyu ambaye amekuwa technician amekuwa kwenye field, huyu ambaye hajawahi kuwa technician ametoka form 6 na anakuwa engineer. Inabidi ajifunze sana kwa huyu ambaye amekuwa technician kwa miaka mingi. Nafikiri mnaanza kupata kitu ninachokisema hapa. Sasa tujiassess. Tunahitaji kujifunza. Unaweza kuwa ni engineer, unaweza kuwa ni daktari, unaweza kuwa ni rubani, lakini je, inaishia hapo tu au unahitaji kujifunza chochote?
Kweli? Unaweza kuwa darasa la 7, lakini uhitaji kujifunza chochote kweli? Amsha jicho lako la tatu la ubunifu, jicho la tatu la fikra, jicho la tatu la kutaka kujifunza zaidi. Hebu amka kwenye kujifunza. Njoo, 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 njoo hapa ukae na mimi katika mtazamo huu, tujifunze pamoja. Njoo, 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 njoo. Yes, come, come, come closer. Tujifunze pamoja. Kuna nafasi kubwa sana ya kujifunza. Imesemwa sana na imesikika sana kwamba ni kweli binadamu ubongo wake au ubongo wetu tunatumia sehemu ndogo sana, sehemu kubwa ya bongo yetu hatutumii. Ni kwa sababu hatutaki kujifunza. Sasa hapa nilikuwa naongelea elimu rasmi ya darasani na nimebezi kama watu ambao wamemaliza chuo kikuu, kwa sababu huwa wanafikiri wamefika kikomo cha kujifunza. Kuna watu tangu walipomaliza chuo kikuu hata ile interest ya kujifunza hawana. Lakini nataka nikwambie, kadri unavyojifunza ndivyo unavyo, mfano kama unacheza game unajua kuna ile pattern unazi unlock, unazifungua. Huwezi kwenda hatua ya 3 ya 4 5 bila kufungua hatua nyingine, nafikiri nafahamika. So kadri unavyojifunza ndio unafungua fursa zako. Una unlock your opportunities katika maisha. Zile fursa zako katika maisha ndio unavyozifungua, kwa sababu unaweza kuwaza tofauti. Mfano, inaweza ikatokea sehemu ajali, lakini mtazamo wako ukawa tofauti na mtazamo wa watu wengine wengi, kwa sababu wewe nje tu ya graduate umejifunza mambo mengi ambayo yanahusu usalama. Unaona? Inaweza ikatokea changamoto nyingine, mfano inaweza ikatokea changamoto, kuna uchafuzi wa mazingira, watu wengine wanatazama tofauti, lakini ndio tazama tofauti kwa sababu ndio tunasema elimu yako inakufungulia madirisha au nafasi za fursa nyingi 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 nyingi. Usiache kujifunza. Learning is an ending process. It's endless process. Kwa hiyo tusiache kujifunza. Na ukiona umelizika kujifunza, basi hujajifunza. Ni kweli kabisa. Sasa wewe ambaye unajiona mimi darasa 7 form 4 sijui nimefeli na nini, ndugu yangu, una nafasi ya kujifunza. Tujifunze kujifunza Watanzania, tusipende fursa za juu juu. Watu wakipita huku wewe wazungukie kule. Ndo mbinu za kujifunza. Labda nikija katika upande huu mwingine, upande wa kujifunza mtaani, kwa maana elimu isiyo kwa rasmi. Sasa hapa nitaongea direct moja kwa moja katika matukio ya kimaisha, zile experiences za maisha. Ninaamini mtaani, na ndio labda nianze kurejea kidogo. Watu ambao wamebahatika kukaa darasani mpaka kwa muda mrefu, miaka 10, 19 mpaka 20 darasani tu, wakipoteza muda darasani, hawajui mambo mengi ya mtaa. Unapokuja mtaani ni kama unapokelewa sasa. Watu walikupeleka darasani, kindergarten, shule ya msingi, sasa mpaka machuo kikuu huko. Leo umerudi, tunakuleta mtaani. Mtaani mpya huu. Wewe una experience ya darasani, kuandika na nini na vitu vya namna hiyo, lakini huna experience ya mtaa. Lazima ukubali the fact kwamba mtaani kuna watu wanaojua mtaa kuliko wewe. Na siri za mtaa ili ujifunze, au siri za maisha, ndio nasema ndio maisha kwa jumla, ili ujifunze na uexcel, lazima uchukue muda kidogo ujifunze mambo jinsi yalivyo. Watu wanafikiri, watoto wakiwa chuo kikuu wanafikiri kwamba mambo ni rahisi hivyo, kwamba akimaliza tu kazi, akimaliza tu chuo anapata kazi, akipata kazi, familia nzuri, nyumba nzuri, mke, sijui nini nini, mume nini nini, hivyo wanafikiri mambo yanaenda hivyo, lakini sio kweli. Mambo sio kama jinsi unavyoyaona au kama jinsi unavyotafakari. Kuna kuja mtaani. Waulize watu wengi ambao walikuja mtaani, wamaliza chuo, wamepata kazi, wakataka kuwekeza, vikwazo walivyovikuta. Kwanza mtaani kuna figisu. Unajua figisu wewe? Leo unaweka mradi wako hapa, watu wanachuma ulete. Kwa hiyo unajifanya umetoka darasani, hujui habari chuma ulete, imani zidi ya Mungu huna ya kuzuia hiyo chuma ulete, watu wanakupigia hela, unafilisika. Fikra za mtaa. Ukae na watu wa mtaa wajifunze. Wako watu wanakaa vijiweni, wanapiga kahawa tu muda wote, wanacheza bao muda wote, wanazo siri za mtaa. Watakwambia kijana njoo, yule yuko hivi, yule yuko hivi, yuko hivi. Kwa makini fanya hivi na hivi na hivi. Unaweza usichukue maneno yote, lakini ukaokota dhahabu katika maneno mengi ya uongo, ukaokota dhahabu. Kwa hiyo mtaani kuna mambo ya kujifunza. Alafu penda kutumia muda pia hata kidogo kwa watu ambao hata umewazidi hadhi kabisa. Yaani umewazidi hadhi kabisa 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 kabisa, hawafanani na wewe. Kwa sababu binadamu ana package pana. Binadamu package yake sio hiyo status tu ambayo unaifikiri kwamba mimi ni msomi, nitakuwa na watu fulani. Ni kweli watu hao watakupa changamoto na kuendelea, lakini hata watu ambao umewapita kabisa wanahitaji muda kidogo na wewe ili wakupe ujinga wao kidogo, ili uonekane ule ubora wako.
Huwezi kujiona bora bila kukutana na mtu ambaye si bora. Wewe huwezi kuona wewe ni mwelevu bila kukutana na mjinga. Kwa kukutana na wajinga katika ujinga wao ili upate wewe. Kuna kitu kimoja kinasema kwenye Biblia kwamba mjibu mpumbavu sana upumbavu wake asije akajiona mwenye hekima machoni pake. Usimjibu mpumbavu sana upumbavu wake usije kufanana naye. Kwa hiyo unaona hii msemo ni controversies. Inakwambia umjibu mpumbavu, wakati mwingine inakwambia usimjibu. Maana hii inatufunza kwamba inategemea na mazingira gani. Kwa hiyo na mimi nakwambia inategemea ni mazingira gani. Jifunze kwa watu waliokuwa chini, hata watu waliokuzidi. So watu wengi wenye uzoefu wa mtaa wanakwambia deals nyingi zinapatikana baa. Deals nyingi zinapatikana sehemu ya ulaji. Yeah. Hiyo ni sasa hizo ni fikra za mtaani. Na watu wengine wa mtaani wanakwambia ili ukitaka mtoto wa kike akupende, muende kwa sangoma. Mambo ya mtaa hayo, mambo ya mtaa. Sio fikra zangu, mambo ya mtaa. Na mtaani wanasema mambo mengi, mtaani wanasema mambo mengi, mambo mengi kama kingine wanasema yako mambo mengi yanaongelewa mtaani. Wanakwambia oh, ukilala hivi ukijikuta unakandamizwa hivi basi jinamizi hilo. Ni mtaa, mambo ya mtaa. Sasa usipuuzie tu vitu, jifunze mambo ya mtaani. Watu wengine wachawi sana. Sasa usipuuzie tunapokataa, taka kujifunza. Kwa kujifunza hii elimu ya mtaa, ukaendelea kujifunza na elimu ya darasa, ukabalance hivi vitu pamoja, utakuwa social being mzuri. Utakuwa mwanajamii mzuri. Utakuwa mtu mzuri wa kuweza kuishi na utafiti katika hii jamii. Jamii itakupenda kwa sababu utaweza kuendana nayo. Ni kweli una maisha, una hadhi, lakini unaweza kukaa nao chini. Unaposema kukaa nao chini, maana yake unarudi katika level yao kama wao. Nafikiri mnakumbuka wakati fulani Bill Gates alipokuja Tanzania, mliona mavazi yake aliyovaa, eh? Ile ni watu elite kama wale wanajua kwamba hapa Tanzania watu maisha yao, na yeye anakuwa kama wewe yani, na vile Bill Gates mwenyewe ndio huyu, lakini mwenzio amefanana na wewe. Akiwa pale wewe unafunguka tu, hatuna hichi, hatuna kile, hatuna hichi, kwa sababu amekuwa kama wewe. So tujifunze mtaani na darasani, ni muhimu ili tuwe watu bora. Tusiache kujifunza kila siku. Kwa hiyo mwambie jirani yako jifunze kila siku. Najua nimeongea mambo mengi, lakini msingi wake ni jifunze kila siku.